Benki tuna utaratibu wa kufanya mambo mengi sana, lakini mojawapo ni kuwaita wateja kuzungumza nao kuhusiana na huduma zetu. Tunaamini kabisa kwamba ukiwa kama mtoa huduma, njia pekee ya kupata mrejesho kuhusiana na namna unavyotoa huduma ni kama hii hapa ya makongamano. Lakini safari hii tumepata bahati, tuna viongozi wetu kutoka makao makuu wapo hapa pia, kwa hiyo tutashiriki nao katika siku hii muhimu.
Mwezi wa 10 unapoanza, tarehe za mwanzoni pale tarehe 7 inakuwa ni kilele cha siku ya huduma kwa wateja duniani. Kwa hiyo taasisi nyingi zina utamaduni wa kuadhimisha ile wiki nzima ile huwaga wanaiadhimisha. Ndipo utaingia kwenye makampuni ya simu, mabenki mbalimbali, ukakuta wamepamba kama hivi na wanaazimisha, na matukio mengine mengi huwa yanafanyika pia ya kutambua umuhimu wa wateja ambao ni mkubwa sana kwenye uwepo na ufanisi wa taasisi yoyote. In fact, taasisi zote pamoja na sisi benki ya NMB tupo kwa sababu kuna wateja, vinginevyo hatuna sababu ya kuwepo. Sasa sisi benki tunaenda mbali kidogo zaidi, tunakwenda mwezi mzima. Sasa leo ni tarehe 31 mwezi wa 10, nadhani sijakosea tarehe. Kwa hiyo ni mwisho wa mwezi wa 10, tuko within mwezi bado haujaisha. Kwa hiyo bado tuko kwenye mwezi wa huduma kwa wateja. Basi tumeichagua siku ya leo na tumeichagua maalum kwa sababu tulijua pia tutakuwa na kiongozi wetu kutoka makao makuu ya benki aje aongee na wateja wetu kidogo, awape ujumbe wa benki.
Tegemea huduma mnayoipata leo au mnayoipata kwenye ile wiki tunayoita ya Customer Service Week iwe imeseti kiwango kingine kipya cha huduma zinazokwenda mbele. Kwa hiyo nafikiri ni challenge kubwa. NMB bado ni benki bora Tanzania na najua ndo maana ni wateja na kama kuna maboresho, kama kuna sehemu za kuimprove, nyinyi ni part and parcel ya NMB, ni familia ya NMB. Ni kama uko nyumbani kwako, ukiona sehemu inavuja huwezi kukimbia nyumba, utatafuta jinsi ya kurekebisha kama kuna sehemu kuna shida kidogo. Kwa hiyo ndo maana ya kupata feedback zenu, tuangalie ni wapi pa kurekebisha, ni wapi pa kuadjust, kusudi mwisho wa siku tuwe na benki ambayo inaendelea kutoa huduma tunazozihitaji katika mazingira ya kisasa na ambayo yanakubalika kusapoti biashara zetu, kusapoti lifestyle zetu, maisha yetu ya kila siku na kadhalika.
Nikiwa na simu yangu naweza kufanya mambo mengi sana hapa kwenye simu hii. Nina uwezo wa kuhamisha fedha kutoka katika akaunti yangu na kupeleka kwenye akaunti ya mteja mwingine. Lakini pia naweza kuwa katika benki ya NMB. Lakini pia naweza nikapeleka kwenye benki nyingine. Nikihitaji kufanya malipo ya serikali inaniwezesha kulipa nikiwa nyumbani kwangu muda wowote na saa yoyote. Kinachotakiwa tu ni wewe uwe na tukuunganishe katika hii huduma ukiwa na akaunti NMB, na tunakupa kadi yetu, na nitaonyesha hata mfano kidogo hapa wa hivyo vitu ambavyo vinavyofanyika humu ndani. Na unawezaje kupata hii huduma? Cha kwanza kabisa tunasema ufungue akaunti ya NMB, Super Personal account au Chapchap account, Fanikio account au business account. Ukishakuwa na hiyo account, tukikupatia kadi tunakusajili katika ATM zetu na unakuwa na uwezo sasa wa kufanyaje? Wa kujiunga moja kwa moja.
Leo kwetu ni siku maalum sana tunaposherehekea mwezi na wiki ya Customer Service Week nchi nzima. Tunatumia nafasi hii ku set new standard kwa wateja wetu, jinsi tunavyowahudumia na service tunazowapa kila siku. Tunatumia pia nafasi hii kuongea na wateja wetu, kuwaambia huduma mpya ambazo tunazitoa, kuwaelekeza vitu vipi ambavyo NMB inavitoa. NMB kama mnavyojua ni benki ya kidigitali na kila siku inatoa product mpya. Kwa hiyo tunatumia nafasi hii kuwaeleza wateja ni vitu gani vipya. Tunatumia pia nafasi hii kupata feedback kutoka kwa wateja, tupate waweze kuambia ni sehemu gani tuweze kuimprove kusudi kama jamii nzima ya NMB na wateja wetu tuweze kwenda mbele. Tuko vizuri, Tunaendelea vizuri na customer service week na tunategemea wateja wetu wote wamefurahia.
Naitwa Pili Brown Mziho, mteja wa NMB, upande wa mikopo na upande wa benki. Nimenufaika na NMB kwa mambo mengi tu, kukuza biashara yangu. Kwanza imeniongezea, nimepata vitu vingi tu kupitia mikopo yangu ya benki. Kwa kweli NMB inatusaidia. NMB inatuboost kwa kutupa mikopo, tunakuza biashara zetu, tunaendeleza biashara zetu.